Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na nikizipeleka sala na salam kwa mtume wetu, nikimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote kuwa miongoni mwa wema, Allahumma amin. Watukufu wa Islam, jambo la kwanza nitakaloanzia siku hii ya leo ni kuzitoa shukurani za dhati kwa ndugu zetu Waislamu wa Antwerp ambao wanaotuandalia mihadhara kila mwezi, kila miezi kwa ajili ya kuweza kuzilea nafsi. Jambo la pili, shukurani za dhati nitazipeleka kwa Waislamu wote ambao walioweza kuhudhuria siku hii ya leo, tunakushukuruni sana, na kwa wale ambao wamewafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuweza kuchangia chochote siku hii ya leo kuweza kukamilika na kuweza kuliinua neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shukurani za tatu nitazipeleka kwenye stafu ya mashekhe zetu na walimu zetu kwa juhudi ambazo wanazozifanya kila siku ili wafikie kuyatoa yale ambayo Mwenyezi Mungu amewabebesha na wao kuzifikisha amana hizo kwa wale ambao ni wahusika. Kumbe ndugu zanguni wa Kiislamu, kama mashekhe na walimu wanajitolea usiku na mchana kutuita na kutulingania, ni wajibu kwetu nasi kusema kama vile walivyosema viumbe wengine, ya qaumana ajibu da'i Allah, enyi watu, enyi viumbe wenzetu, tuitikie wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islamu, nadhani mada yetu, kichwa cha mada tuliona ni masala ambayo ni masala mazito yanayohusu jamii katika swala zima la kujiuliza, je, magomvi ya wazazi, kuachana kwa wazazi inaweza kuwa ni sababu kuu ya kuweza kufanya watoto wakawa ni wenye kuharibika, wakawa watoto wakawa mfano wa watoto wa barabarani wasokuwa na adabu, wasokuwa na heshima, wasokuwa na malezi bora. Hili ni suala ambalo kila mtu anapasa kujiuliza, na ndiyo mada ambayo kila mmoja wetu ataikaa hapa na kutafuta solution juu ya haya. Mimi siku hii ya leo biidhnillah tabaraka wa taala nimepangiwa muhadhara unasema changamoto ndani ya familia. Jambo la kwanza nitapenda kwanza tujiulize hili neno changamoto. Nini maana ya neno changamoto? Katika lafdhi ambayo hata wengi tunaikosea katika lugha ya Kiswahili tunasema chengamoto. Ni changamoto, changamoto, changamoto. Nini maana yake hili neno? Kila mara huwa linatupitia. Hata utasikia mtu yuko kwenye interview atamuuliza mtu, changamoto gani unazozipata kwenye kazi yako? Changamoto gani ambazo unazipata? Changamoto gani? Yani ni matatizo gani ambayo mtu unayafikia kuyapata kwenye shughuli yako, jambo lako. Wana wa ilmu wakalileta ile neno wakasema, changamoto ni kitu chochote kinachoweza kufanya nini, kuitikisa akili ya binadamu yeyote, au ni kitu ambacho kinachoweza kuileta tofauti katika maisha ya mwanadamu. Ulikuwa kwenye hali hii ukatoka ukaenda kwenye hali nyingine, na hili jambo walilipa majina tofauti. Kuna wale ambao wamesema ni matatizo, kuna wale ambao wamesema ni magonjwa, kuna wale ambao wamesema ni migogoro kwenye ndoa au kwenye jambo la aina yoyote. Hili ndio neno changamoto ambalo kila siku tunalipitia. Mimi kwenye hii mada biidhnillah tabaraka wa taala nitapitia pointi tatu tu kwa haraka haraka. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anijalie ufasaha mzuri na wa kuweza kuenglobe, kugeneral, kufanya kwa pamoja pointi zangu hizi tatu kwa haraka wa wepesi ziweze kueleweka. Allah aziingize kwenye kifua changu na kifua cha Waislamu tuweze kunufaika kwa haya. Pointi ya kwanza ambayo nitapitia katika mada hii ni kutizama mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusikana na mafungamano ya ndoa.
Mpango wa Allah. Allah alikuwa na project gani? Alikuwa na mpango gani kuhusu watu tuingie kwenye ndoa? Pointi ya kwanza. Pointi ya pili nitazungumzia tabia ambazo zikikithiri kwa wanandoa, hatari ya hiyo ndoa kuvunjika. Pointi ya tatu, baada ya haya mambo kuzunguka, sasa imefikia wazazi wameachana, maisha ya watoto ambao tayari tumeshatengana, haya maisha ya watoto yanakuwaje baada ya wazazi kutengana? Hizi ndizo pointi zangu tatu biidhnillah tabaraka wa taala nitaweza kuzipitia. Jambo la kwanza, watukufu wa Islam, tukitazama mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suala zima la ndoa, tunaupata katika sura Rum ambayo ni sura maarufu, aya ambazo zinasomwa kila siku kwenye vikao vya harusi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba miongoni mwa alama kubwa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni pale amekuumbieni nyinyi wanaume akawaletea jinsia ya pili ambayo ni wanawake, akajalia hawa wanawake nyinyi mwapose, mwatole mahari, muwaoe na muishi nao wawe wake zenu, ili iweje? Litaskunu ilaiha, muweze kupata utulivu kutoka kwa hao wanawake. Litaskunu ilaiha. Hapa tunapata kwa hii hau yenye iko hapa kwamba anayeweka utulivu wa mwanamume ni mwanamke. Nilipokuwa naipanga hii mada nilipata maswali mengi sana, mke wangu alikuwa ananiuliza hapo, kwa nini kila siku watu wanapozungumzia mambo ya ndoa wanawalalia sana wanawake? Nikamjibu nikamwambia kwamba ni kwa kuwa mwanamke ndiyo chombo ambacho kinaleta utulivu ndani ya ndoa. Mwanamke akiamua kumvuruga mwanamume, mwanamume anaweza kutembea na suruali kichwani. Bila utulivu wa istikrari ya huyu mwanamama, wewe utahangaika. Mwanamke akiamua kukusumbua ndani ya ndoa, hakuna kitakachoshikika. Litaskunu ilaiha, alhau yaudu kwa yule mama. Hii hau inarudi kwa yule mwanamke, kumbe ndiye analeta nani? Analeta nini? Utulivu wa ndoa kwenye nini? Kwenye maisha ya mke na mume ndani ya nyumba. Watukufu wa Islam, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema wajaala bainakum, akajalia mambo baina yenu nyinyi wawili, mawadda wa rahma, mapenzi na huruma. Kwako we mwanaume umpende mwanamke na kwake mwanamke akupende we mwanamume, na huruma, we mwanaume umhurumie mkeo na mkeo pia akuhurumie nani? Wewe mumeo. Huu ni mpango wa Allah Subhanahu wa Ta'ala anautaka kwenye ndoa, litaskunu ilaiha, tutulie, tupendane na tuhurumiane, mpango wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini na hayo ndugu zangu wa Kiislamu, tufahamu ya kwamba mahma kan, tufahamu kwamba familia katika Uislamu ndiyo lub, maana yake ni kitu ambacho kinachoweza mume na mke kuikaa kwenye usalama na katika maisha ambayo yanapelekea kwamba wameishi kwenye utulivu. Ndiyo malengo ya Uislamu ambao Uislamu umeweza kulikimbilia hili jambo, watu waishi kwenye utulivu, kwenye amani, kwenye upendo. Lakini na yote hayo ndugu zanguni wa Kiislamu, ndoa ni mfano wa sezo, ndoa ni mfano wa hali ya hewa. Kuna wakati maisha yanaweza akawa ni maisha mazuri, raha mustarehe, watu wanaishi kwa mapenzi mazuri, na kuna wakati ikawa jambo likabadilika tu ghafla, maisha yakabadilika, ni kama palikuwa jua panatoka jua, ghafla mvua inaanza. Huu ni mfano wa maisha ya ndoa. Kuna wakati maisha yanaweza kuwa barabara, moto moto, mapenzi, lakini wakati mwingine maisha yakawa mazito. Hili ni jambo ambalo lipo katika maisha ya ndoa. Ndio maana watu wa ilmu wakasema katika tabia za binadamu hilo ni jambo ambalo lipo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu. Katika maisha ya kumuumba mwanadamu akaweka kitu kinaitwa ikhtilafu rai, kutofautiana kwa nini? Kwa miono. Kumbe isiwi sababu muono wako wewe, mwanamke ana muono wake na wewe una muono wako, ikawa tofauti tu ya chupa ndani, umoja anasema liwekwe hapa, Mwingine anasema liwekwe hapa, ikawa ni tofauti ambayo imepelekea ndoa kuvunjika. Hili ni jambo ambalo tofauti ya miono ipo katika maisha ya ndoa. Hata kama watu wataishi katika maisha yote, mapenzi, huruma, lazima kuna jambo ambalo linaweza tu likatokea tofauti baina ya nani ya wana wa ndoa. Na hilo Mwenyezi Mungu akalithibitisha katika Qur'ani aliposema ya kwamba walau shaa rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahidatan wala yazaluna mukhtalifina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema angeliamua ye Mwenyezi Mungu angeweka watu wote tukawa na rai moja, fikra moja, miono mimoja, tukawa jambo letu lote ni limoja. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akatujalia tofauti ili dunia iweze kwenda. Unatoa opinion yako na anatoa opinion yake, fikra yake na anatoa fikra yake, ili fikra zikiwa mbili zinaleta mpanuko wa fikra na maendeleo yanaendelea kupatikana. Ndio maana mmoja katika watu wa hikma akasema ya kwamba tofauti za rai katika wanandoa isiwi ni jambo ambalo linapelekea kuvunja yale mawadda ambayo Mwenyezi Mungu katika mpango wake aliutaka liwe hivyo. Watukufu wa Islamu, katika mambo ambayo tunapenda kuyafahamu na kuyajua, yako mambo sita ambayo watu wa elimu wametueleza kwamba mambo hayo yakidumu kwa wanandoa, yakidumu ni tabia ambazo zimo kwenye ndoa, lakini zikidumu sana kwa wana wa ndoa ni moja mwa sababu kubwa ambayo inaweza ikasababisha ndoa kuingia mashakani, ndoa kuweza kuvunjika. Jambo la kwanza, ndugu zanguni wa Kiislamu, wakatueleza kathratul intiqad. Jambo la kwanza ukiliona ndani ya ndoa yako, ima wewe mwanaume au mwanamke mkeo akawa na hii tabia, basi ni moja mwa sababu kuu inaweza ikavunja ndoa. Jambo la kwanza, ukosoaji mwingi. Jambo la kwanza, ukosoaji mwingi ndani ya ndoa. Kumkosoa mke wako au mume kukosolewa na mke wake ni jambo la kawaida. Yawezekana umefanya jambo ambalo haliko kwenye usawa, mke wako akakukosoa. Haijamaanisha kwamba mke kunikosoa, arrijalu qawwamuna ala nisa, mwanaume akosolekaji. La, wala haijamaanisha kwamba mke amekosea ndani ya ndoa au ndani ya maisha mnayoishi kwamba mke akosolewagwi. Hapana, kukosoana kupo, lakini kukikithirisha sana kule kukosoana, na itizamwe umemkosoa vipi na kwa njia ipi na kwa uslubu upi na wapi. Kuna mtu mke amefanya kosa mbele za watu, mbele za watoto. Huna akili gani wewe? Ukubwa wa mende, huna akili gani? Hasa maneno ya kumwambia mke wako mbele za watoto, ukosoaji gani huyu? Wala mme amekosea mbele za watu wageni wako, unafikiri kumwambia maneno machafu kama vile haya, wale ambao umemwambia mbele zao watampelekea heshima gani huyu mwanamama? Wala huyu mwanababa anayeambiwa maneno haya watamheshimuje? Au watoto wakati mwingine unamwambia mama yao maneno kama vile hayo, watamchukulia mama yao vipi? Ndio maana baadhi ya watoto wanafikia kuwapiga mpaka wazazi wao kutokana na kule kumili kwa malezi ya mzazi umoja. Dokta ametanguliza ule mtoto kumvulia vulia adabu mama yake, watoto wanachukua jukumu la kumpiga mzazi. Subhanallah, na hili ni kosa kubwa. Tukitazama kuna wakati ambao inafikia mtu anamtolea maneno ya hatari mkewe mbele za jamii, wamchukulie vipi huyu mwanamama au huyu mwanababa? Wamchukulie vipi kwa maneno ambayo unamkosoa mbele za watu? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na asalibu zake, njia zake za kukosoa. Anasema kwamba idha balaghahu min rajuli shay'un lam yakul ma bala fulani yaqulu kadha wa kadha. Mtume alikuwa na tabia, umefanya kitu anakuita mbele za watu, ulifanya hivi na hivi na hivi. Hapana, Mtume alikuwa na strategy zake. Umekosea, anaweza kungoja hata huko katikati ya watu akazungumzia jambo la watu waliopitaga au jambo la umum kwa ujumla. Muislam au mtu akifanya hivi na hivi ni katika jambo linaweza kumpelekea hivi. Kama uko mwenye akili unaelewa kwamba hili jambo linaweza kuwa linanihusu mimi. Huu ndio uslubu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Imamu Shafi'i Akasema maneno mazuri sana ya kusema ya kwamba idha nasahtani ala infiradi faqad nasahtani, unaponinasihi mimi tukiwa mimi na wewe utakuwa umenifanyia nasaha nzuri na hapo umeninasihi. Lakini ukinipa nasaha mbele za watu, hiyo ni fedheha. Kumbe suala la kunasihiana baina ya wanandoa likiwa lingi na mahala pasipokuwa panastahiki ni jambo la aibu unalomvika mwenzio, na likiwa hivyo sana sana linaweza likaivunja ndoa. Mmefia nini? Ananitukana tukana sana mbele ya watoto, haniheshimu, haniheshimishi mbele za watu, ndoa inavunjika. Jambo la ngapi? La kwanza. Kwa haraka. Jambo la pili, sulbul hurriya. Jambo la pili, kunyimana uhuru kwenye ndoa. Hapa napenda nitie point. Uhuru, ndugu zangu wa Kiislamu, si kwamba kumnyima mwanamke au mume kumnyima mke uhuru, au mume kwa mke, mke kwa mume uhuru. Ni kumwacha mke au mume afanye kila anachokitaka. Mke unamwacha masaa 24 kwenye TikTok, mustahil. Tena anavaa mavazi ya ajabu. Mke unamwacha mume kwenye magrupu ya hatari au kwenye mambo ya ajabu. Huu ni uhuru wa kiasi gani? Sio uhuru huyo ambao tunaokusudia wa mtu kunako machafu eti ndio unamwacha mke uhuru kwamba aonekane ndio unampenda. La, Mwenyezi Mungu anasema qu anfusakum wa ahlikum nara, kuziokoa nafsi zetu na nafsi za watu wa nyumbani kwetu. Uhuru ni nini? Ni kumweka protection, kumwekea ulinzi mahala ambapo ni mahala pa haramu au kunako mambo ya haramu. Leo inatokea nyumba zingine, ndugu zangu wa Kiislamu, watu wanaishi kama documentation, mke na mume ndani. Mume anamwekea GPS mke anapokwenda, mume anakuwa anamfuatilia. Huu sio uhuru ambao unampatia mwenzio, mpaka mtu wakati mwingine anahofia kufanya jambo. Inafikia mume ameingia tayari, mke kishaingia kunako vitu vya mmewe na kuanza kusopa kutizama, au mume mke kaingia, mume tayari ushaanza kuipekua. Mara nyingine watu kupekuana mpaka kwenye matelefoni, mke anataka ajue mme. Subhanallah, leo katika mambo yanasikitisha, watu wanaishi mke na mme ndani, mke hajui kode ya telefoni ya mmewe, mme hajui kode ya mke, wala mke hajui kode ya mume. Kuna nini hapo? Kuna nini hapo? Mpaka mke basi tuseme mme, unaweza ukajipiga, naweza kuwa nahitaji mke wa pili, mada zenye wanawake hawapendagi, lakini mpaka mke unaficha nini hasa? Leo kuna kina mama ambao subhanallah wako kwenye magrupu ya uchafu na waume zao wakati mwingine wanafahamu. Huu sio uhuru ambao tunauzungumzia. Uhuru hasa ni uhuru ambao mwanamke au mwanamume aone kama hanaishi kwenye ndoa, kwamba si jela ndoa. Jambo la hili la kubanana, kupekuana, kutafutana na nini linapelekea mtu anachoka kwenye ndoa na anafikia kuiacha ndoa na kama yuko kwenye sijni, kwenye jela. Na hili linaungana na jambo la nne ambalo ni inadamu thiqa, kukosekana kwa uaminifu baina ya wanandoa. Watukufu wa Islam, kukosekana uaminifu baina ya wanandoa ni jambo ambalo pia linaweza kuivunja ndoa. Na hapa naomba mniwe radhi nikupeni kisa ambacho si cha kubuni. Huyu mwanamama ananifata mwenyewe kuja kunihadithia yaliyomsibu katika maisha haya. Uone kwamba pakikosekana uaminifu mkubwa ndani ya wanandoa, hii ndoa inawezekana kuwa iko hatarini. Ni maisha ambayo waliyaishi kabla ya kuoana na hawakuoana baadaye. Huyu mwanamama shekha anasema ya kwamba, na lengo la kuja kunihadithia alikuwa ananituma kwa maana jamaa aliendelea anafata, anataka tu mzini tu, anataka tu mzini huyu mwanamama. Sasa huyu mama hataki mambo tena ya uzinifu na nini, anakuja kuniambia na kutuma uende ukamnikomeshe, kama anataka si anioe. Anasema maisha ambayo niliishi na huyu jamaa kabla, Alikuwa hata akija akitoka kazini, subhanallah, akinikosa nyumbani, kwenye mazingira ya nyumbani pale, nikija, jambo la kwanza zile hujum, lile jambo la kwanza tumeanzia, umekuwa wapi we? We ni malaya, ni muda wote maneno machafu mabaya, hajamuoa. Subhanallah. Jambo baya zaidi, au umekuwa kuoa na mume wako, anaanza kumtuhumu zina. Subhanallah. Huyu mama anasema alikuwa akiniingiza ndani, ananivua nguo zangu zote, subhanallah, kisha anatazama sehemu zangu za utu wangu na kuanza kunichezea, kutazama eti kwamba nimetoka kuzini. Subhanallah. Hii hali ambayo huyu anaishi ndanimo ni utumwa wa kiasi gani? Ni utumwa wa kiasi gani? Kukosekana kwa uaminifu, sika ikikosekana, mwanamume mume kumpasika mkewe au mke kumpasika mumewe, likikosekana baina ya wanandoa, likawa kwenye maisha haya mzunguko moja kwa moja, linaivunja ndoa hili jambo. Sika, uaminifu, mume umwamini mke wako, mke akuamini. Na ikitokea wakati wa kufanya wengine uchunguzi, itokee uchunguzi ufanyike, lakini ikiwa kwamba mume au mke hana tabia mbaya za uzinzi, tabia zile kubwa kubwa, kabair zile chafu chafu, kwa nini kupekuana na kwa nini kufikia kwenye hali kama vile hizo ambazo zinaweza kuivunja ndoa? Jambo la nne, ndugu zangu wa Kiislamu, al-ihtiqar, dharau. Dharau na dharau zina aina nyingi. Kuna wakati inawezekana kwenye mazungumzo ya mke na mume, mmoja wao anakuwa yuko bize, wala hajishughulishi kumsikiliza mwenzie pindi ambapo anapomuomba mazungumzo. Tuko bize, mwenzako anakuzungumzisha, anakueleza haya na haya, wewe uko zako bize tu, unampuuzia katika yale ambayo wewe umo ndanimo. Hii ni katika jambo ambalo mke anapenda mume wake akizungumza amsikie, au mume anapenda mke akimzungumzisha pia amsikilize. Hii ni katika jambo ambalo wengi likitokea, ihtiqar, kupuuziana, kudharauiana, ni jambo ambalo mtu wallahi anafika kusema kwamba katika hali ambayo nimeifikia sasa leo ni mawili, ima mimi nitoke kwenye nyumba nimwache huyu mama, wala huyu mama atoke kwenye nyumba aniache mimi, niweze kuishi ndani ya maisha yangu. Dharau zilizoje! Unamueleza, shekha ametuwekea mfano hapa, moja miongoni mwa dharau ya kina mama, unamwambia kitu anakuinua, lugha ya Kiswahili ya mjito asema anambeula, anakuanzia juu, anakuteremsha, anakupandisha, anakushusha. Hili ni jambo ambalo wanandoa likitokea, mtu mwanamume hapendi dharau kwa mmewe, mke hapendi dharau kwa mumewe, na mume hapendi dharau kwa mkewe. Hili jambo likiwa lingi kwenye ndoa, ndoa hii ina hatari ya kuweza kuvunjika. Jambo la tano, kwenda haraka haraka, ni jambo la nini? La watu kutokufanya nini? Kuvunja hisia za kimapenzi, kuvunja hisia za mapenzi, manake kuto kumuonesha mwenzako, manake kuto kujishughulisha kihisia za mapenzi, kumfeel mwenzako, kumuonesha kwamba unampenda. Hili ni jambo ambalo likitokea ndani ya ndoa na mmoja wao kati ya wanandoa akaligundua hili, linawezekana kuwa likaivunja ndoa ya hawa watu wawili ambao waliweza kuweka mihili ya kuweza kuishi kuna raha na mapenzi. Jambo la tatu, ifsha sirri, jambo la kuweza kutoa siri za nyumba. Siri za nyumba. Hii ni pointi yangu ya pili ambayo nimezungumza nikasema kwamba ni mambo ambayo yakidumu zaidi yanaweza kuivunja ndoa. Hii ndoa tayari daktari ameshaizungumzia, kuna familia ndani yake, kuna watoto ambao wanapata malezi. Sasa imetokea jambo hili. Pointi yangu ya pili hii hapa, jambo la mwisho, kutoa siri za nyumba. Na hii ni alarme. Napenda niwakumbushe dada zangu ambao wako kwenye ndoa na ambao hawajaingia kwenye ndoa. Kuna mtindo siku hizi kina mama, sijui kama ndio mnataka kunogesha mapenzi, ionekane kwamba ndio mnavutia kwa waume zenu. Mume yuko kazini. Haya ni mambo ambayo tamaman tunazipata ripoti, na wakati mwingine anaponyoka anaingia mpaka mitandaoni, anachukua picha, anaingia ndani, anajikamere, anamtumia mme wake picha yake au video yake, yuko kazini. Leo tusisahau kwamba matatizo ya ndoa ni mengi. Ndoa zinavunjika usiku na mchana.
Wewe umeyafanya hayo kwa kumwamini mwenzio, unachukua video zako, picha zako, eti unamtumia. Kesho ndoa inavunjika, yale yale ambayo mlikuwa mkifanyana anachukua anayaweka mitandao. Laana iliyoje! Kina mama wangapi leo wameaibishwa kwa haya mambo yanasemwa na mashehe kila siku, lakini kesho yanatokea kwa mtoto wa Kiislamu. Kina dada wangapi leo yanazungumzwa na walimu, lakini kesho yanatokea tena kwa mwingine. Afala taqilun, hamna akili? Afala tatadabbarun, hamtadabburi yaliyomtokea yule jana na huyu leo, kesho anaweza kutokea tena. Haya mambo ya kutoleana siri nayo pia unakuta yale ambayo mliyatenda wewe na mke wako, kesho unapeleka mligala. Wanawake hawapendi wala wanaume hawapendi, yakiwa mengi sana hayo kwenye nini? Kwenye ndoa. Shekhe mwisho anasema, na hiyo ni katika sababu kubwa ambayo imetembeza talaka nyingi sana katika maisha ya wanandoa. Sasa tayari ndoa imeshavunjika, wale watoto tayari separation, mama Lyon, baba Lille, mama Bruxelles, baba Antwerp. Wiki moja watoto wako kwa baba, wiki moja watoto wako kwa mama. Huku kwa mama kila mtu anatoa malezi yake, baba analea atakavyo, mama analea atakavyo. Huku pengine ambapo mtoto anapokwenda kuna wavuta bangi, kuna wauza madawa ya kulevya, kuna mambo tofauti yanafanyika. Wale watoto kule kwetu wanaoita wadelenka. Nadhani nikisema lugha hiyo wadelenka inafahamika, inafahamika. Sheikh anasema amfasole, kuna watu wanasema les amfasole wa mandia, wale wa bidoma. Ulama walipiga hisabu na takwimu kubwa kuhusu hao watoto wanaleta uchafuzi au wadelenka. Wengi ni watoto ambao wanaishi kwenye malezi ya mtu mmoja, ima mama au baba. Hatari, hatari kubwa kwenye suala hili. Kumbe tunapata kwamba kuachana kwa wazazi inaweza kutokea malezi yakawa mabovu na watoto wakaja kuharibika. Kumbe ndugu zanguni wa Kiislamu, hili ni jambo ambalo tutahadhari sana kwenye maisha yetu, na hasa ala watoto ni amana ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekesha. Watoto ni amana ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuchungisha. Zikiharibika ujue kwamba utasimamishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe kadiri na vile alivyokuwezesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moja, anza uichunge ndoa yako. Mbili, malezi ya hawa watoto ambao unaowalea, malezi yakiwa mazuri utaweza kufaidika, na kesho utakuwa unapita barabarani wanakupigia sifa nzuri, kijana wa fulani. Wewe mzazi, kila mzazi ambaye mtoto wake anaonekana kwenye maadili mazuri, anaposifiwa yule mtoto, mzazi huwa anasikia raha na furaha iliyokuwa kubwa kuona kwamba alizifanya juhudi kubwa za malezi mazuri ya mwanaye. Asilimia kubwa, narudi tena, watoto wa barabarani imethibitika kwamba ni watoto ambao wanalelewa kwenye malezi ya mzazi umoja. Waislamu, Allah Allah, kweli kwenye ndoa kuna matatizo ambayo yanaweza katokea. Haijawa ndoa ni jela ambayo watu Waswahili wanasema ni pingu za maisha. Hapana, ikitokea imefikia, Allah amepanga hivyo, lakini tujaribu kuzishika ndoa zetu, kustahimili matatizo ingalao yanayotokea mle, kutizama reve kubwa ya malezi ya hawa watoto. Kuna mtu anafikia kusema ya kwamba wallahi, leo ninatizama ni hawa watoto wangu, mimi nikiachika kwenye ndoa yangu, hawa watoto watalelewa na nani? Leo nikiachika mimi kwenye ndoa yangu, malezi ya watoto wangu yataenda aje? Mtu anakuwa na fikra kama vile hizo, anasema kama leo nastahimili kwenye ndoa hii ni kutokana na tizama vizio mbele kule, watoto wangu wataishije? Watoto wangu wataishije? Na huenda inafikia mtu kwa nia nzuri kama vile hiyo, Mwenyezi Mungu anamuikalia mbele na kusuluhisha kila siku matatizo ya hiyo ndoa. Watukufu wa Islamu, nisikuchosheni sana katika muhadhara wangu huyu, nitaweza kukwamia siku hii ya leo hapa na kukushukuruni kwa hudhuri zenu, mafikio yenu, kwa hudhuri zenu, yani kuweko kwenu hapa kuja kuyafata maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah akulipeni kheri, akujazeni kheri, akufungulieni milango ya kheri na baraka.
Mlivyokuja Allah akurudisheni salama usalimini, kama vile mlivyokuja kwa salama na salamini, na salimini mmefika, na Allah akurudisheni kunako majumba yenu kunako usalama na amani.